Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naomba nitangaze kitu ambacho tumekipata kama mgeni rasmi nikiunganisha. Naomba mfanye haraka makarani wangu, pesi wangu leta hesabu haraka. Lakini pia kashi kwa mgeni rasmi diwani wa kata Msotembo pamoja na wageni wake wote waliokuja kumuunga mkono na waheshimiwa madiwani. Keshi ni shilingi milioni 10 laki
Makofi, makofi mengi, milioni 10.
na elfu 52 ndio keshi, lakini ahadi ni shilingi milioni 1,710,000. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Tumshangilie kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Diwani. Haya, Jacob una Haya, asante DJ. Kwa sababu ya muda naomba sasa mdau karibu moja kwa moja kwa ajili ya kutuhitimishia sehemu hii ya harambee. Tumshangilie kwa makofi mengi tafadhali.
Majirani ule naleng. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nakupa hongera sana kwa sababu nimeona wananchi wako wanakupenda, madiwani wako wanakupenda, na kijiji chako wanakupenda, na kata yako wanakupenda. Nimeshaona, siambiwi tena, kwa sababu mpaka umeungwa milioni 10 na kitu sio kitu rahisi. Nafikiri umefanya mema ndani ya jamii na Mungu akubariki sana. Najua ulinifuata ukaniambia naomba uwe mgeni rasmi. Nitaenda haraka haraka, samahani, kwa sababu mimi sio mwongeaji sana, ni mtekelezaji. Ulinifuata ukaniambia naomba uwe mgeni rasmi na nimekubali, ila ilikuwa ni miezi kadhaa, kama miezi miwili hivi mbele, lakini umefanya vizuri kwa sababu ili watu wajiandae, kwa sababu bila kuandaa itaweza kuleta aibu, lakini umefanya vizuri sana na hongereni sana. Nimejionea mwenyewe kanisa na kanisa imefika sehemu nzuri, na hiyo hela ambayo ilisemekana milioni 16 imekula, hata hivyo imejitahidi sana, imebana. Au ni nyie ndio mafundi? Sababu hapa imeenda hela imetembea kidogo. Sasa kwa kutokana na muda, kwa sababu muda imeshaenda na imeshazungumzwa mengi, lakini na mimi nilikuwa na ndugu yangu niliokuja nao, kuna aliopewa kadi na kuna mwingine ambaye amekuja tu kwa sababu ya furaha na upendo. Nilikuwa nahitaji waongee kidogo nao watoe, ili na mimi niwaunge mkono mwenyekiti wa halmashauri.
Etejo taa olaing'oni ele amu etejo maibung nanu emaik aata elaki. Entooshoki nkaik kumok oleng, amechangia shilingi 100,000, ana maneno machache na vitendo ndo vingi.
Ashe.
Na ni cash.
So, kwa sababu alikuwa na kadi. Mwenyekiti, ulimpa kadi lakini ametoa shilingi 100,000. Mungu awabariki. Huyu nafikiria
Ore olaing'oni ele amu keewuo ake duo tenchipai peening ajo eloito oletaiki enaalo nisuakaki sinye 50,000. Entooshoki nkaik kumok oleng. Kwa shilingi 150,000 marafiki hao.
siku ya leo ni siku ambayo tumekuja kuunga mkono nyumba ya Mungu ili tuangalie kama tutamaliza gurudumu hili, kwa sababu Hata risala ilisema kwamba unataka gharimu milioni 70, lakini hata kama haijatoka leo, lakini at least kuna mahali imefikia. Lakini nafikiri kwamba itafika mahali ambavyo mkirudia kwa awamu ya pili itaisha. Na mimi kwanza nitaunga mkono mwenyekiti kwa sababu uliniita na umeniheshimu sana na nakupa hongera sana. Sitarajii kwamba nilikuwa na ukuta watu wengi hivi, kwa sababu wakati unaniambia hivyo hujaniambia kwamba wageni fulani na fulani fulani, uliniambia mimi mwenyewe. Lakini watu wamekuja wengi wengi wengi. Mungu awabariki sana. Sasa na mimi pia nitaanza kuunga kwenye hii kazi kwa shilingi milioni 4.
Milioni 4 za Tanzania, makofi mengi. Na milioni hizo 4 zinatolewa keshi hapa mara kwa radhi. Na milioni 4 ila ndio fikira ndio kumoko makofi mengi sana.
Mwenyekiti, chukua shilingi milioni
Na yote imetoka keshi hapa. Mungu akubariki sana.
sana, nashukuru sana. Itakuwa ni milioni 4,100,000 na shilingi 50,000. Na pia nitaahidi ndani ya siku 15 nitaahidi sementi 100 ili sije ziunga na nie kazi hii mkono. Asanteni sana.
Mungu wa mbinguni ambariki Taiko mpaka shetani ashangae. Shike mkono mheshimiwa, lakini pia kwa niaba ya wageni rasmi wote naomba washike meza wachunge msitu wa tembo. Yes. Naomba na asante kwa sababu ya muda, neno la shukurani kutoka kwa asante DJ. Neno la shukurani kutoka kwa diwani na baadaye sasa irudi kwa kiongozi wa kanisa kwa ajili ya kuhitimisha sehemu ya hii ya ibada.
Asante sana.
Mimi naitwa MC Olenjidai, mwalimu kitaaluma, lakini pia ni MC kama ambavyo nimetangazwa. Asante kwa Kopkop TV. Mimi naitwa MC Olenjidai, ni mwalimu kitaaluma, lakini panapo shughuli kama shughuli yoyote wewe nialike. Na mheshimiwa diwani wa kata ya mjini Mirerani, ukiwa hata na shughuli ya kumng'oa mtoto jino kama mimi, nitasherehesha tukiwa tumepatana. Asante sana. Asante sana Kopkop TV, Oldonyo Media na waandishi wa habari wote waliopo. Karibu mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri.
Hakika niseme Mungu wa mbinguni atawalipa msipozimia moyo. Na wahakikisheni ili tofali mlioweka ni historia kwangu, ni historia kwa maisha yenu. Nasema Mungu aendelee kuwabariki mno. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana washarika, vyombo vya habari vilivyoko hapa, lakini pia waumini wa mtaa huu kwa moyo huo wa kujitolea. Nasema mtabarikiwa kadri Mungu alivyowapa siku zote za maisha yenu. Baba mchungaji, mimi pia nimshukuru sana rafiki yangu mwenyekiti wa CCM ambaye kwa kweli hakuna kanisa ambalo limejengwa ndani ya Simanjiro na nje ya Simanjiro ambalo mkono wake na tofali lake halijaonekana. Mungu akubariki sana. Ukipita mahali popote, leo ni kanisa la dhehebu la Roma, dhehebu la Pentekosti, dhehebu la KKKT, hakika ushirika wake ni mkubwa mno. Lakini zaidi nimpongeze sana mdau wa maendeleo Taiko Ole Kulunju ambaye yeye amekuwa kinara wa maendeleo katika wilaya yetu ya Simanjiro, lakini zaidi mkoa wa Manyara. Juzi alikuwa kule mkoa wa Arusha kwa watoto wetu wa sekondari, alichangia kujenga ukuta, maanake fensi, akatoa zaidi ya milioni 10. Mimi niseme Mungu aendelee kumbariki. Unajua sio kila mwenye nacho ana moyo wa kutoa. Hiyo kuna roho ya utoaji kwa kila mtu ambaye Mungu anapokupa yani sijui nisemeje, lakini kwa kweli mtu huyu ana kila sababu ya kuigwa, na tunaendelea na sisi kutoa salamu na ramli kusema Mungu ambariki, lakini zaidi wachungaji wamwombee. Katikati ya mafanikio shetani ana wivu, naweza kaonekana akaibuka roho za majivuno, roho za kiburi, lakini mpaka sasa mimi niseme Taiko Ole Kulunju yuko salama, ni kwa sababu Mungu anaendelea kumfunika. Ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye yeye kwa moyo wake Wa upendo. Jana alijitahidi kuomba ruhusa ya kutoroka aje na ndege kuungana na sisi, akawa ameshindwa kufika, lakini bado tena kwa upendo wake ametutumia mwakilishi. Tuseme Mungu aendelee kumbariki mno. Sasa naomba niseme, naomba makarani mtusaidie kidogo, mmoja aje hapa wakati nasoma ile jumla kuu, naomba mtanisaidia kidogo. Ni 21,619,000. Hiyo ndio pesa keshi iliyopatikana, lakini ahadi ni 4,910,000. Lakini pia mdau wetu ameendelea kujigusa kwa sementi 100, lakini pia keshi mbuzi 2 ambayo MC utasaidia kuuza hapa kubadilisha, ili basi turudishe maiki kwa wachungaji wetu. MC karibu kwa mauzo ya hizo mbuzi 2. Asante sana.